Isihaka, mambo vipi?
Poa poa kaka.
Uko fresh eh?
Safi kabisa.
Umeinvest sana kwenye upande wa Cheka Tu na tumekuona uko close sana na Koi. By the way, biashara ya uchekeshaji imekuwa nzuri kwako na wakataa wasanii wa muziki wa Bongo Flava.
No, mimi sija invest bwana. Cheka Tu mimi, yeah, is my family. Ni marafiki zangu ambao nipo nao katikati wanaanza pale na mimi nilikuwepo. Kwa hiyo tuna bond hiyo ya urafiki wa karibu sana. Kwa hiyo jambo lolote ambalo linatokea basi mimi lazima niwepo kwa sababu ni mtu ambaye pia nina support kwenye hilo jambo. Kwa sababu tasnia ya comedy ni ndogo sana, inakuwa. Kwa hiyo mtu kama anataka support bwana, tunafanyaje hivi, hebu ushauri tunafanya nini? Lazima tusupport yani. Kwa hiyo iko hivyo, sio kama nimeinvest, hapana. Just my friend ambao anahitaji support kwenye tasnia na mimi huwa natoa support. Yeah.
Sawa. Mzee mbona ni surprise. Okay, sawa, labda atuelezee bwana kuhusiana na issue ya Cheka Tu inafanya vizuri sana, na labda wewe kama ni wanao kuna chochote ambacho waga mnashauriana labda kuhusiana na Cheka Tu?
Yeah, Cheka Tu kwanza ina changamoto kwa sababu unajua tasnia ya comedy ndio kwanza inakuwa. Alafu kuna vipengele vingi. Kwa kuna changamoto kama tukutane nazo, kuna watu ambao wanatakiwa wawe wakubwa, watengenezwe. Kwa sababu stand up comedy tofauti na muziki. Lazima uandike. Unaweza kuandika, kuna mtu ambaye apitie material yako sawa. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Kwa sometimes na mimi kama na kashauri changu kadogo ka ushauri naenda bwana. Bwana tusifanye hivi. Kwa hiyo tukifanya hivi tena hivi. Oya Koi, kwenye brand yako ongeza kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Ndio biashara ambayo inavyotakiwa. Lakini ukijisema kwamba wewe una wewe kama wewe, Koi kama asingekuwa na support ya watu asingefika hapa leo. Asingeita watu East Africa nzima. Ndio maana unapoja unapomchukua Salvador, unapomchukua MC Jesse, unapomchukua Eric Omondi, just as East Africa hiyo ni show kubwa sana. Kwa hiyo anahitaji support, ndio hivyo ambavyo tunachokifanya. Kama watu wa karibu wa yeye, pia tupo kwenye tasnia hii entertainment, we need kumpa support.
Isihaka, umekuwa ni mtu ambaye unatoa support kwenye upande wa muziki, lakini pia hata kwenye swala zima la comedy kama hivi unavyofanya kwenye Cheka Tu. Tunafahamu pia mke wako ni mwanamuziki, sawa. Mchango wako wa kutoa support kwa wasanii hawa wengine bado upo pia kwenye muziki wa Queen Darleen?
Upo kwa sababu mimi napenda entertainment. Yaani ukinipasua hapo nakutana na entertainment. Nishapata hasara nyingi huko nyuma, lakini end of the day najua ni changamoto za biashara. Yaani hiyo ipo hivyo kwamba kuna muda ina peak, kuna muda inakuwa low. Kwa hiyo kuna swala la muziki mimi bado nipo. Mimi ni ofisi kubwa ya entertainment pale, Isba pale. Kwa hiyo kuna wasanii, kuna studio, kuna vitu vingi ambavyo 2021 vitakuja. 2021 kuna plan kubwa sana kuna upande wa entertainment, kwa upande wa Isba. Kwa hiyo hilo haliepukiki, mimi siwezi kuacha muziki na pia kwenye comedy pia nipo kama support ya marafiki zangu wa karibu. Ya tunafanya biashara.
Sawa, samahani pia kwenye hili naomba nitoke nje ya mchezo kidogo. Kuna drama nyingi sana zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii juu ya mke wako mkubwa na mke wako mdogo. Inavyotokea vuguvugu kama ile kwenye mitandao ya kijamii, una maintain vipi hii situation? Queen Darleen anaenda Insta live anaongea cha kwake, mkubwa na mke mkubwa naye anaongea cha kwake. Wewe una maintain vipi hii situation?
Anachokiomba watu wengi wasiamini kila kinachoonekana kwenye Instagram. Instagram sio kweli sana. Japokuwa watu wameshajengwa hivyo kama mtu akifanya kitu Instagram ndio cha ukweli. Mke mkubwa tabaki pale pale, mke mkubwa yeye sio msanii, mke mdogo yeye ni msanii. Akifanya jambo lolote mke mdogo hata la kujipa bado watu mwenyewe kwa mume wake inakuwa anamsema mwenzie zake, kimba taarabu anamsema mwenzie. Kwa hiyo sio kile unachokiona kwenye Instagram just ni kweli, hapana. Kwa sababu huyo huyo Queen Darleen ambao anamuona pale, mimi kwangu namuona mwana Hawa ambapo ana maisha ya kawaida kabisa, ambapo akiingia kwenye Instagram watu wanamdefine tofauti, lakini hata ukipata nafasi ukaa naye hivi kawaida utaona ni mbona kuna watu wawili, kuna Queen Darleen afu kuna mwanao. Kwa wasione kwamba kuna ile Instagram kuna vijimba wanagombana. Sometimes kuna watu wanatafuta hiyo waone kama wanagombana ili biashara zao ziende, lakini end of the day huwa hawana ugomvi.
Okay. Lakini pia ningependa kufahamu, as you said, kwamba umekuwa ukiinvest sana kwenye entertainment. Hivi una handle vipi stress hasa za msanii ambaye ni mke wako lakini pia ni msanii, unataka kuplay nafasi pale ya anapokuwa na stress? Unajua muziki pia na mambo mengi. Wewe kama Isihaka una kuzitofautisha hizi mume, lakini pia kama mtu ambaye unapenda entertainment, una handle vipi stress zake hasa za muziki?
Kikubwa kwanza watu inabidi wajue mimi nimemuoa, sijamuoa Queen Darleen. Queen Darleen ana uongozi, Queen Darleen ameanza muziki zamani, anajua nini muziki. Mimi pale namshauri kama mume, kuna upande wangu wa mume. Pia kwenye muziki panapohitaji mimi kumshauri, nitamshauri. Kwa sababu sasa hivi nikisema namshauri Queen Darleen kwenye muziki nitakuwa muongo. Kwa sababu ni mtu ambaye kwenye tasnia ya muziki ana experience kubwa, na hisi kuna baadhi ambao wasanii ambao wana experience kwenye muziki, yeye yupo. Kwa hiyo kwenye upande wangu nitashauri kidogo sana, lakini sio kikubwa hicho. Lakini kama mume nikifika kwenye upande wa mwanao ndo na play part kubwa. Yeah.
Sawa.
Juzi kati pia tumeona Esma wakati picha ambayo mko pamoja na Diamond Platnumz, wewe ulionekana unaona unacheka nini. Kulikuwa na rumors nyingi sana zinazungumzwa mtaani kuhusiana na kule ambapo ulikuwa unakaa Mbezi, au umehama, na stories zikawa nyingi sana kwamba mwenye nyumba amekufukuza na nini. Ni hizi rumors zilikuwa zinazungumzwa ni kweli? Na je, Esma Platnumz baada ya kupost ile kwamba sasa hivi mmehamia kwenye nyumba si wapi, hivi umehamia wapi kwanza?
Ndio Mbezi Beach.
Mbezi Beach kule kule.
Mbezi Beach kule kule, kuna marekebisho madogo tu ya nyumba wataiona, kwa sababu mimi mke wangu msanii bwana, kwa hiyo vitu vingi vitakuwa highlighted kwa sababu yeye ni tasnia yake na ndo kazi yake. Kwa swala la nyumba, mimi mkataba wangu uliisha kwenye ile nyumba. Na damu niliongea na yule dada, lakini yeye alichukulia tofauti, akatuma message nyingi, anatuma voice note. Mjibu kistaarabu sana, kwa sababu mimi huwa sipendi matatizo. Nimwambia tu kwamba lakini unajua si binadamu, kila mtu na nafsi yake. Kwa hiyo sijui alichukuliaje. Lakini end of the day alitukana sana of course. Nikasema okay, anyway, kwa sababu ni binadamu na ile ni haki yake, mkataba umeisha, just move on, ndio kitu ambacho kimetokea. Lakini end of the day sijui voice notes ya conversation akazitoa, akafanya alivyofanya, lakini end of the day ni binadamu, mimi nishamsamehe. Kwa kama ilikuwa hivyo alifikiria kwamba sijui itakuwaje, mimi kwangu sina tatizo lolote. Just changamoto kama mwanaume, maneno maneno hayo na watoto wa kike hapo. Kwa hiyo ukisema uyaendekeze ni tatizo.
Na ni kule kupewa notes na ukaona goma kutoka kwenye nyumba.
Hapana, hapana, hapana. Mimi na mkataba na hadi mkataba wake wa mwanasheria pia ulikuja kwangu. Nimeondoka kistaarabu sana, lakini tu yeye sijui alichukuliaje. Hadi mwanasheria yake mimi alikuja. Akamwambia mbona nyinyi mpo sawa? Mbona wenyewe hamna shida? Nikamwambia binadamu kila mtu na mapokeo ya kitu chake ambacho anafikiria. Maybe sijui kafikiria nini mpaka kufanya hivyo. Lakini mimi sina tatizo. Mimi hata watu wa karibu ambao wananijua, mimi huwa sina shida kabisa. Panapokuwa hivi tunaenda hivi, panapokuwa hivi, ili mradi kwamba kila mtu awe sawa. Nilimwambia mimi kama nafsi yako ina kinyongo, just basi tusiendelee. Mimi sitaki kukaa na mtu ambaye tutakaa tutagombana. Mimi huwa sipo hivyo. Na sipendi kwa kabisa katika maisha yangu. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo ulikuwa mia huko unafanya ni kwa gorofa, si ndio?
Of course kaka, mkiwa mkubwa yupo kwenye gorofa, hata mdogo akae kwenye gorofa kaka.
Hongera sana.
Shukrani sana.
Karibu sana Tanzania.
Asante sana kakangu, uko vipi?
Mimi niko fresh kabisa.
Unasikiaje Kiswahili changu?
Kiko vizuri kimenyooka.
Nimeland tu hivi. Kuland kwaitwaje?
Nimeshuka.
Nimeshuka tu hivi. Lafudhi kabadilika. Ndugu yangu, kizungu nimekiacha kwa ndege.
Okay.
Wasikiaje Kiswahili?
Kiswahili kimenyooka mzee.
Bas ndo hivyo.
Yaani tukisema Dar es Salaam tunaweza kucompare na watu wa Mbagala, Manzese
Huko ni kwa watu wako na pesa ama ni maskini?
au Swahilini.
Wako na pesa Manzese.
Uswahilini Uswahilini ni watu wenye hela sana.
Manzese ni wadosi Uswahilini. Wana hela sana. Basi mimi ni wa Manzese.
Okay. Karibu sana Tanzania. Najua mashabiki wako ambao wamezoea kuona kwenye shows zako tofauti tofauti nchini Kenya watakuwa wana hamu sana kuja kukuona siku ya kesho kama sijakosea. Umejiandaaje kwa ajili ya show ya kesho?
Mimi mwenyewe ndio nasubiri kuwaona. Mimi ndio nimewatamani. Mafans wangu hapa Tanzania, hata mimi nimesema wacha nije niwaone. Kwa hivyo hata si wao wajiandae. Mimi ndo nimejiandaa kuwaona. Vijana, wasichana wanaitwaje huko?
Warembo.
Warembo na wamama.
Kali. Pisikali.
Pisikali.
Pisikali. Siamini hiyo. Pisikali. Wote wote mimi nimejiandaa, nataka kuwaona. Niko tayari, nimejitayarisha kivyangu kuwaona, tufurahike pamoja, tucheke tu. Hivyo basi hiyo ndio furaha yangu. I can't wait to get on stage. Did I speak English?
Kwani
Nilikuwa nimejiambia sitaki kuzungumza Kimombo.
Kiingereza
Kinatunyonga. Hata sisi wenyewe wa Kenya tunajua hatukijui sana.
ni mateso.
Ni mateso, ni kujifanya. Roho yetu iko Uswahilini. Matendo ndio ya Kiingereza. Hata ya ati yeah, I'm happy to see you. Kujifanya ulimi unachoka.
Kwa hiyo kesho tutegemee kwenye show ya kesho ni Kiswahili tupu, si ndio?
Mi naomba sana niweze kufanya Kiswahili. Nataka sana, lakini si huwa kawaida mnaelewa Kiswahili cha Kenya pia. Hicho ndicho kipo. Saa hii najikaza nielewe Kiswahili cha Tanzania. Na nina furaha kwamba nimekutana na Mswazi hapa.
Ambaye anakaa mwalimu mwenyewe. Kwa hivyo si nitajua Kiswahili vizuri.
Sana kabisa.
Hilo ndilo lengo langu. Nimekuja hapa, nikirudi Kenya, hata mi nikifika tu hivi airport, wananiambia "Hey, hi Jesse," naambia hebu mtu ujibuaje? Umeniambia mtu anajibuaje Kiswahili poa, yani niko sawa.
Hiyo habari, mambo vipi? Mambo poa.
Mambo poa, niko mzima kama ngarange za mvule. Ndo hivyo.
Okay, tulitegemea labda wakati unashuka hapa airport ungekuja na rafiki yako Eric Omondi. Si hatujamuona, kitu gani kimetokea?
Eric Omondi tulikuwa tumepanga tuje naye, lakini wajua amepata mke mpya. Na ukipata mke mpya unachanganyikiwa, unafanya mambo mapya. Mambo mapya kwake ni hauji on time. Kwa hivyo akanitoroka ndiye aje na mke wake mpya.
Ana mke mpya na wake wapya.
No, ana mke mpya ambaye tunamjua, lakini kuna wengine hapo ambao hawajatuonyesha wanaandamana na yule mpya. Unajua walikuwa 10, akachukua mmoja, so wale 9 wako wapi? Wanajifanya mabodyguard huyu mmoja. Sasa amenitoroka ndio aje na mabibi.
Imeonekana kwamba Cheka Tu inawakimbiza sana wachekeshaji wa Kenya, ndio maana wasanii wa Kenya mmekuwa na hamu sana kuja Tanzania, na imeonekana kwamba Eric Omondi anataka kuja Bongo, wewe unataka kuja Bongo. Kenya uchekeshaji mna drop kidogo, kitu gani kimetokea?
Corona! Corona! Hakuna lingine. Corona imekuja imetuchoke. Haina lolote. Lakini kwa kusema kweli, comedy ya Tanzania ni nzuri sana. Cheka Tu ni kipindi ambacho pia sisi tumeshuhudia, tumeona kikianza. Sisi tumekuwa tukifanya show zetu kwa muda sasa, miaka 15 20 hivi. Alafu tumeona Cheka Tu imekuja, imeanza. Koi ametembea Kenya sana na tumeona vile anafanya ile comedy. Besides kuja ati pia sisi tunataka kuendeleza comedy Tanzania, ni kwamba lazima tusapotiane. Ani mandugu sasa. Sisi hatushindani, hatuna lolote, ni marafiki. Wakija Kenya tuko na wao. Kwa hivyo tukija Tanzania, tamaa yetu ilikuwa tuunganishe. Sisi ni nchi ambazo tunazungumza Kiswahili, tukaamua tuunganishe zote tufanye. Kwa hivyo support yetu pia tunakuja kuwapa wachekeshaji wa Tanzania, na wajua wengi sana, na hata mimi nangoja kama si hawa ambao tuko nao hapa, nangoja kumuona aitwa nani yule ana mandevu, MC Mandevu.
Madevu.
Madevu. Ananichekesha sana. Na kuna mwingine anaitwa Dionotoras. Deogratias, huyo pia wananichekesha sana. So unaangalia unaona, wacha tuje pale pia tuungane nao tu tufanye kazi pamoja.